I be calling AP, he be got all this loud.
E bana, shangwe la burudani linadondoka T-News pekee, pale utapata mainfo yote ya burudani. Sasa unaweza kuishi na sisi kwenye YouTube channel yetu tunatumia kama T-News. Una subscribe kisha unabonyeza alama ya kengele ili kuweza kusomana.
It's your boy King V Rad man from another star all the way from Wanyamwezi planet. It is what it is, man. Yes, hapa bwana nina habari fulani hivi kutoka huko kwa nchi za wenzetu all the way in America. Hivyo kuna habari fulani ambao nahitaji comment zako naye pia uchangie hii habari na vitu kama hivyo, maana imekaa kidogo kama kwa kutatiza hivi. Yes, hii bwana hii habari inamhusu mchizi Will Smith. Will Smith kama Will Smith nafikiri mnamfahamu na vitu kama hivyo. Kwa simfahamu Will Smith bwana, Will Smith ni actor mkubwa sana. Kuzungumza actor, unajua ma actor, actor mkubwa sana. Yes, kama uliangalia movie ya Bad Boys, yule mchizi Black ndo Will Smith au ile Men in Black, machifano wa suti hivi wanapigana kama na mamende mende fulani hivi hivyo. Kama uliangalia After Earth, After Earth bwana ni movie ambayo tena mwanaitwa Jaden. Yes, fresh. Kama uliangalia Hancock, huyo ndo Will Smith na movie ya I, Robot. Hizo ni baadhi tu ya movie ya Will Smith na nyingine zaidi hivyo. Jamaa ana miaka 51 hivi hivyo fresh, ila zaidi pia inamuhusu mke wake kabisa, mke wake kabisa ndoa wa kuitwa Jada Pinkett Smith. Bwana Will Smith na Jada Pinkett Smith wakutana mwaka 1995 huko kwa wenzetu, pia wakaingia kwenye uchumba 16 na mwaka 1997 walioana rasmi na mpaka leo hii bado hapo kwenye ndoa. Yani mzee, miaka kadhaa nyuma hivyo hapo ukiangalia ukibongo bongo hivi hapo kwa mastaa sasa inakuwa pole, sidhani kama tunaweza kuishi kama hivyo kitizitizi. Yes, Jada Pinkett Smith bwana, kama ulikomfahamu ni models, mwanamitindo na mambo mengi vya fashion ndio issue zake anazofanya. Pia ni actor. Kama uliangalia movie fulani hivi ya zamani, Queen Latifah, Queen Latifah iliti kwa jina lake la Queen Latifah, lakini movie inaitwa Set It Off. Yeah, alicheza mundano, ukimwangalia udemu alikiti kama yeye, yani mtu ambaye don't care, yani ile katika ma playboy ya sele ku play girl, yani kupakenda club nini naishi na watu, yani ndo yule demu basi ndo alikopo Jada Pinkett Smith. Pia movie fulani vya Girls Trip ukicheki hapo fresh, kuna Angel Foreign hivyo, pia kuna The Nutty Professor. Huyu mama bwana na miaka 48. Ana miaka 48 bwana, ni kaenda age kidogo japo sio sana, ila ni age pia tosha kabisa. Yes. Pia anamhusu mchizi wetu hapa, kijana wetu nini, akuta August Alsina, mchizi fulani mwenye sauti yake, mwenye sura yake na mwenye muonekano wake. Mchizi yuko fresh sana. Mchizi bwana yeye ni singer. Yes, ni singer pia songwriter na vitu kama hivyo. Ana ngoma fulani hivi kali sana. Kama hujacheki ngoma zake, check ile ngoma fulani inaitwa Nola featuring Nicki Minaj. Ngoma fulani kali. Kuna Benediction hapa featuring Rick Ross, kuna ana ngoma inaitwa Song Cry, kuna Love for Ya. Pia ana I Hate You. Au zaidi unapata kwenye ngoma ya DJ Khaled zile ambazo wanafanya kama collaboration wasanii kibao. Ya kwanza da Hold You Down ya mwenye sauti fulani ya rohoni vile msinda August Alsina, pia hata kwenye Do You Mind alishiriki hivyo, na kuna God Slide pia aliishi nazo hizo nyimbo. Huyo ndo bwana August Alsina kama hivyo. So issue inahusu vipi bwana? Inahusu bwana Will Smith na yule baby mama wake ya muda mrefu wa ndoa kabisa ya kuta Jada Pinkett Smith na vitu kama hivyo. Inasemekana kwamba August bwana anaingilia penzi la mchizi. Umeona? Kipindi cha nyuma hivi nakumbuka ishakuwa issue kama hii hapo kwamba Jada Pinkett bwana alimchiti mume wake kabisa wa ndoa na kutoka na kijana mdogo kabisa ambaye kamzidi miaka yani kama 26, yani ukiangalia hivi akili inakuja tumtume sasa shaishi sana vitu kama hivyo, ila kikubwa tunachozungumzia hapa ni kwamba alichiti afu ipo kwenye ndoa, umeona? So iliiti sana ile issue, lakini juzi kati hapa akafanywa interview bwana August Alsina, afanya August Alsina bwana interview, jamaa bwana alifunguka, anakwambia hivi, of course ni kweli alitoka na baby mama wa Will Smith, ni kweli ana date naye na mpaka sasa hivi bado wapo kwenye mahusiano. Alafu kikubwa zaidi alipoenda ex mali alienda viral kwamba eti mahusiano yake ya yeye na Jada Pinkett Smith ni kwamba Will Smith mwenyewe alibariki, alifanya blaze zote kwamba okay, yani usiwaze mwanangu, yani wewe vipi umumeleo yule mama Jaden wewe ishi naye tu. Yani fresh. Hadi ni kama Will Smith alikubaliana, kwa madai ya August Alsina kwamba walikaa chini wakaongea, wakazungumza, wakayapanga. Afu Will Smith bwana ndo akampa bless zote ule mchizi kwamba anaweza kudate tu na ule bi mkubwa na vitu kama hivyo. Da. Sasa bwana juzi hapa Will Smith kama Will Smith mwenyewe hizo habari bwana zilimfikia. Bwana kiufupi ni amekanusha hizo habari, amesema sio kweli, hajawahi kukaa na Will Smith. No, Will Smith kama Will Smith hajawahi kukaa na August Alsina wakajadili kitu kama hicho na kumpa go ahead kwamba of course yeah you can date with her. Yani hajafanya kitu kama hicho hivyo. So da, hata ukifikiria tena mwenyewe kabisa kwa mtazamo wako kwamba mtu uliomuoa kabisa kwa ndoa alafu hata kijana tu tuje mruhusu useme okay for fresh, yani ishi kitu ambacho kweli hakiwezekani. So mimi na wewe hatujui, and all we don't know kama ni kiki au ni vipi na kama hivyo, maana kwa wenzetu bwana issue kama hizi hapa hizi ni za kawaida sana, wanapenda sana kiki na vitu kama hivyo. So hatujui itakuwa vipi. Yes, lakini kama ni kweli basi haipendezi kutokana yule mama bwana ana watoto wakubwa, ana mtoto kama Willow miaka 19, pia na Jaden miaka kama 21 huko, so na kwa so fresh. Kama wajua watoto wao bwana wa Will Smith na Jada Pinkett Smith, kama na ni Willow Smith. Willow Smith bwana ni amefuata nyayo za mama yake, ni fashion, ni mtoto fulani fashion hivi, ni models nini na vitu kama hivyo. Pia Jaden bwana yeye amefuata nyayo za baba yake. Jamaa ni actor, ni rapper vile vile na anafanya mambo mengine modo modo nini hivyo. Umeona, utakumcheki mchizi bwana, kuna movie inaitwa Karate Kid. Karate Kid aliita na Jackie Chan mle ndani. So dogo kwenye Karate Kid yule ndio Jaden Smith. Au kuna ngoma fulani hivi ya Justin Bieber. Yes, alimshirikisha Jaden Smith ngoma fulani, I will never say never, I will fight it forever. Ya isile ngoma ile dogo alichana pando Jada Pinkett Smith. No, ni ndo Jaden Smith hivyo. So info zaidi zitakuja na tutaelewa issue gani anazungumziwa, kama ni kiki au what, kama ni kweli ni vipi, tutapata habari hapa hapa. So wewe fanya kusubscribe T News upate hizi habari zote na tutakuhabarisha. Yes, nakumbusha don't subscribe our channel YouTube ni T News. Pia don't forget to follow me IG natumia mchizi mimi. Yes, I go by the name of King V Lali man from another star all the way from Wanyamo's planet. It is what it is, man. See you next time. Ciao.